Na mtazamaji wa Supa TV, karibu tena kwenye jumba lako pendwa, nyumba ya michezo na burudani. Na hapa ndipo mashabiki wa klabu ya soka Young Africans tunapokuwa tukizungumzia mpira wetu unaohusiana na mchezo wa fainali kati ya Young Africans dhidi ya USM Alger kutokea pale nchini Algeria. Niko na GOD Yanga, twende tukapiga naye story mbili tatu kuelekea katika mchezo wa majira ya saa 10 hapo baadaye. Eh bwana Godi, kwema?
Kwema, naambia ndugu yangu.
Mzima kabisa.
Alhamdulillah, namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa rehma, ambaye leo anatugea rehma zake na mvua, mambo yanaenda vizuri, wananchi tunajiandaa kuwa kwenye mechi ya kwanza ya fainali. Leo nawaambia Watanzania, tumeshuhudia kuona fainali sehemu nyingi zinachezwa, fainali za CAF, fainali inachezwa Misri, fainali inachezwa sijui Uarabuni huko wapi si wapi. Leo fainali ipo kwa Mkapa, fainali iko Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo kama Kolo anahisi mechi inachezwa nje ya Tanzania, anatakiwa astuke usingizini, ajue kwamba fainali inachezwa Benjamin William Mkapa.
Hem, tuambie siri ya wewe kuchora hapa final why not us ni kitu gani haswa?
Kwanza kubwa watambue leo ni fainali. Leo sio mechi ya kawaida kawaida, yani mechi kubwa ambayo duniani leo tunazungumza kwenye ulimwengu wa dunia ambao Mungu aliumba hii dunia. Kama unapenda mchezo wa mpira wa mguu, mechi kubwa leo iko Tanzania na anacheza Young Africans. Ndio maana nika final. Lakini why not us? Kwa nini sio sisi? Yaani kwa nini sio sisi? Fainali zinachezwa nyingi sana, lakini hakujawahi kuwa na fainali Tanzania. Kwa nini Watanzania hatupataki fursa ya kucheza fainali? Hatujajiandaa vizuri. Lakini sisi Young Africans tunaonyesha mfano na wengine wanapaswa kuiga mfano huu. Njia za kupita kuingia fainali unataka iangalie Young Africans inafanya nini, wameandaa kipi, ilikuwaje mpaka wakacheza fainali kwa mara ya kwanza kwenye ardhi ya Tanzania. Tunaosema sio sisi pekee yetu. Ushahidi wa kimatendo na kimaneno upo CAF. Jana tu ameposti picha ya Bakari Nondo Mwamnyeto akiwa amelala, anasema kapteni wa kwanza akiwa na ndoto za kuipa Tanzania kombe kwa mara ya kwanza, akiwa kapteni ambaye amecheza fainali mara ya kwanza, Kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa hiyo leo tunasema why not us? Kwa nini sio sisi? Leo unaona wananchi wamejitokeza hawa wote unaona hapa, na dimba ndo lile pale limeshabarikiwa na hali ya mvua. Kwa hiyo sisi tunasema why not us ni kwa ajili ya final, lakini why not us kwa ajili ya kombe. Yaani hilo kombe kwa nini siwe sisi? Kwa nini wao kila siku? Mungu taarifa hizi amezipata kwamba why not us kwenye uchampion, kwa nini wanakuwa wao? Kwa nini siwe sisi? Hii ni zamu yetu. Tumemwomba Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu dua amelipokea. Tunaamini ndani ya dakika 90 hapa zitaonyesha taswira sahihi ya kwamba Young Africans ndio mabingwa wa kombe la CAF msimu huu.
Shauku mkiwa kama wachezaji, mkiwa kama mashabiki, mnatarajia kwenda kukuta burudani ya namna gani katika mechi hii ya leo?
Panapokuwa chini ya Profesa Nabi na uongozi wa Engineer Hersi Said na panapokuwa na semaji la CAF kama Ali Shaban Kamwe, hakuna kitu kinaharibika. Brother, Young Africans tumekuwa bora sana ugenini kwa miaka mingi. Yaani kwa miaka mingi tangu enzi za kina Manji, tangu enzi za kina, yani za zamani sana. Tumekuwa bora tukiwa ugenini. Tulichokuwa tunafeli kwenye mashindano ya kimataifa ni kufanya vizuri kwenye uwanja wetu wa nyumbani. Lakini tunamshukuru GSM, tunamshukuru Engineer Saidi, tunashukuru uongozi wote ambao uko Young Africans na Andrew Ntinde kama CEO wa klabu yetu. Chini yao uwanja wa Benjamin Mkapa umekuwa ni uwanja sahihi wa kwamba ni uwanja wetu wa nyumbani na tunashinda mechi zetu. Kwa hiyo sasa hivi hatuna wasiwasi, hatuna wasiwasi, hatuna pressure. Tunapokuwa Benjamin Mkapa tuna uhakika tutashinda mechi. Kwa hiyo tuko uwanja wa nyumbani, leo ni fainali. Msimu huu hatujapoteza mechi Lupaso. Nani anahofia? Records zinazungumza hivyo. Hatujapoteza mchezo wote Lupaso, na zimebaki dakika 90 za msimu huu kukamilisha kwamba Benjamin Mkapa Yanga hajapoteza mchezo wote. Na sisi ndio tutakuwa machampioni wa msimu huu. Tutakamilisha hilo kwa kuwafunga USM Alger. Uhakika kabisa, bila shida. Dakika 90 zitazungumza. Nakwambia baada ya hapo utakuja kuniambia maneno yangu anasema na maneno yangu ananena. Mimi siye kuongea hapo ikawa bla bla. Wewe unajua, yani kwanza ngoja nikwambie ukweli. Yani wewe moja, sikiliza ndugu yangu. Wananchi wananisikiliza. Katika mapresenter wote nchini, Presenter namba moja anayejua kwamba God Yanga akisema anamaanisha. Wewe ni namba moja. Umerudi Super TV, chaneli ya wananchi, chaneli ya mashabiki wa Young Africans. Ulikimbia kurukaruka kwa maharage ndo kuiva kwake, inawezekana ulivyorukaruka umejua nyumbani ni wapi. Hii ndo channel ya wananchi na wewe ndo mwananchi. Hapa pana kuhusu. Tunapozungumzia swala la Yanga, tunaizungumzia Yanga kwa ukubwa tunapokuwa Super TV. Kwingine tunapita pita ni channel ambazo zinatupa marriage, lakini Super TV ni nyumbani na wewe umerejea nyumbani. Tunazungumza habari za Yanga na wewe ukiwa nyumbani, tutaizungumza Yanga kwa ukubwa. Na leo tuko kwenye fainali, umerudi siku sahihi, umerudi muda sahihi. Acha tuizungumzie Yanga, haina noma.
Shukrani sana. Asante.